Mtazamaji wa DTV, leo tumekuja huku Churwi kwa ndugu yetu Kasim, na lengo la kuja huku, nilipigiwa simu juzi na ndugu yake yule ustazi ambaye yuko naye karibu sana, akaniambia ndugu yako Kasim amefungua biashara na biashara ambayo anafanya sasa hivi ni biashara ya nazi. Kwa hiyo nikaamua nije hapa kwa ajili tu kuja kutembelea na kuona biashara yake, lakini namshukuru Mungu naye yuko salama. Atatujuza ilikuwaje mpaka akachagua biashara ya nazi. Nakumbuka mara ya mwisho sisi tulikuja hapa tukamletea yale magongo ambayo yalikuwa kutembelea. Leo kuna mtu alitoa kama sadaka akaniambia, Fabibu mnunulie Bwana Kasim magongo na mpelekee. Lakini leo tumeambiwa Bwana Kasim amefungua biashara na biashara yenyewe ni ya nazi. Kwa hiyo tutaenda kuongea naye. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Kumbe ni mwananchi.
Mimi ni mwananchi bwana.
Mwaka gani hiyo unashabikia Yanga mpaka leo?
Mimi bwana tokea nianze kupata akili yangu, yani nilipoanza kupenda mipira nikaona niichague timu ya Yanga kwa katika mimi mwenyewe mapenzi yangu.
Mapenzi yako. Na Yanga alipitia kwenye mitihani mingi mpaka mibakuli nini ukuama.
Sijahama.
Alifungwa sana.
Kwa sababu mimi kwamba ni Yanga damu, ni mpenzi wa ukweli. Kweli wamepitia kwenye mitihani mingi lakini sijahama.
Jama. Vipi Yanga sasa hivi nakupa furaha?
Yanga sasa hivi inanipa furaha.
Unaamini hapa hamna mpinzani wa Yanga Tanzania?
Hakuna mpinzani wa Yanga.
Kweli?
Hakuna. Kwa sasa hivi hakuna.
Haya bwana. Vipi lakini hali yako?
Bwana safi ndugu yangu.
Mzima lakini.
Bwana mzima.
Za siku nyingi.
Safi kabisa. Nashukuru Mungu bwana.
Ulienda hospitalini?
Hospitalini nilikwenda kama mara mbili hivi.
Wakakwambiaje?
Nilivyokwenda kule kwa sababu ndo kuna kipindi kile nilikataga kidogo ile dozi. Ila nilivyokwenda kule nikaambiwa sasa hivi usikate, yani manake zingatia tarehe itakapofika ile unakuja. Kwa hiyo hamna tatizo siku ile kwamba nikapata dawa nikarudi na nikakaa nikaenda tena nikapata dawa.
Na wamekupa dawa za muda gani?
Kule huwa wanatoa za mwezi mwezi.
Mwezi mwezi. Kwa sasa hivi una dawa za mwezi mzima.
Na dawa za mwezi mzima.
Kwa mwezi ukiisha unarudi tena.
Mwezi ukiisha kule narudi tena.
Unarudi tena. Walivyokuangalia hali yako walikwambia imefika stage gani?
Waliponiangalia wamesema kwamba maendeleo yanaenda vizuri, ila kwamba nitaendelea na hii dozi, ikishafika ya mwaka ile nitaenda kufanya checking. Nitaenda kufanya checking pale kuangalia kama kuna spidi gani ambaye ya ule ugonjwa ambao umebaki. Kwa hiyo kama nitaendelea tena ina maana kwamba ndo naweza nikaendelea labda ya nusu mwaka au ya miezi mitatu hivi. Inategemea na jinsi ulivyokuwa umebaki baki ule.
Ina maana ulivyoenda hivi juzi hawajakufanyia check up yoyote zaidi ya dawa
Zaidi ya dawa, kwa sababu ile check up ina mpaka unapotumia dozi ya mwaka mzima ndo unafanyiwa check up.
ile, kwa kufuata mtiririko wa mipangilio walioipanga wao wenyewe ndo unaenda kuchefanya check up.
Yani baada ya dozi ya mwaka ndo pale ndo unafanya check up. Inaangalika kwamba kuna jinsi gani ulivyobakia. Kwa hiyo watakuwa watapanga kama da kwa sasa hivi ulivyobaki miezi mitatu au miezi minne au miezi sita, itategemea na spidi ambayo ya ugonjwa uliobakia.
Okay. Umeona bwana, umefungua biashara. Biashara yenyewe umefungua ni ya nazi. Una muda gani tangia umefungua biashara?
Hii sasa hivi nina wiki kama ya tatu hivi.
Wiki ya tatu. Na kwa nini kipi kilikusukuma sana mpaka ukasema sasa hivi nafungua biashara nazi?
Kilichonisukuma kwanza natoa shukrani kwa sababu hii hela kwamba wamenichangia ndugu wa Tanzania wenzangu. Kwa hiyo shukrani zangu kwanza kwa kuipata ile senti. Kwa hiyo jinsi ninavyoipata, kwa vile senti yenyewe ilikuwa sio nyingi sana, ilikuwa kama laki hivi. Kwa hiyo kuja kucheki nikaona ngoja nibuni kitu kidogo, manake nisitumie bure. Na kutokana sasa hivi mazingira ya kazi ishakuwa kwangu mtihani. Kwa hiyo kupiga hesabu hapa nikaona nibuni biashara ya nazi. Kwa hiyo ingekuwa kama na ile hela kwamba imeongezeka hivi namna gani ningebuni na kitu kingine, lakini kwa vile ile iliyokuwepo nikaona ngoja niibunie biashara ya nazi.
Biashara nazi.
Ili niangalie.
Na mzigo umechukua mara ngapi tangia umeanza kufanya biashara?
Hii ni mara ya pili, nilichukua mara ya kwanza nikauzauza zikaisha, nikachukua tena mara ya pili. Ndio hii inamalizia malizia sasa hivi.
Mara kwanza ulichukua mzigo wa nazi ngapi?
Nilichukua kama 120 hivi mara ya kwanza. Na mara ya pili nayo hivyo hivyo.
Nikachukua kama 120 hivi.
Kwa ina maana huu ndo mzigo uliobakia kwa nazi 120.
Huu ndo mzigo uliobakia kwa nazi 120.
Kuna mafungu ya nazi manne hapa nayaona. Tuanze kwenye fungu lile kule la mwanzo kabisa. Linauzwa shilingi ngapi?
Ili huku kwa mimi nauza hapa nazi moja shilingi 1200. Hapa nauza 1000 moja. Hapo nauza 800 800. Hapa nauza 700 700.
Na mtaani hapa vipi biashara yako ameipokea?
Biashara nashukuru Mungu wamepokea vizuri, nauza. Na nashukuru kwamba kwa sababu hizi sio biashara ambaye ya kuoza kwa siku moja au siku mbili. Manake nakaa hata wiki, hata wiki mbili, mradi tu zile nazi zikiwa ziko vizuri. Kwa hiyo nashukuru Mungu naokota okota nauza hapa, biashara wananunua watu.
Na hapa unapofanyia biashara vipi? Hamna mgogoro wote?
Hapa hamna mgogoro. Tena uzuri wake huyu mwenye sehemu ameniruhusu kwamba hata meza nijenge, kusema hata banda kama nina uwezo hapa niweke kwa ajili ya mvua, na hata kama kuna biashara nyingine sio hii tu na niweke tu. Yeye kaniruhusu fresh tu, na hata kulaza nalaza humu ndani na nichaji kodi wala nini.
Unahisi ni biashara gani ambayo unaona hapo ukiongeza itanisaidia zaidi mimi kwenye kupata pia kipato?
Biashara ziko nyingi. Kwa mfano kama hapa naweza nikaweka na mkaa vile vile nikaongezea, au naweza nikaweka hata vitunguu hapa, hata nyanya. Biashara ziko nyingi tu ambazo bado zilitakiwa ziwepo hapa, ila kutokana na hela ndo unakuta kwamba nimeshindwa kuzileta zile biashara.
Okay. Nimeona upande wangu wa kushoto kuna mafagio hapa. Haya pia ni yako?
Mafagio pia ni yangu, nikaamua nijiongeze ninunue na hayo nayo vile vile.
Au ni manga?
Hayo nilinunua kama 10 hivi.
Tangia unaanza tu biashara.
Nilivyoanza siku kununua nazi nikanunua na hayo.
Mafagio. Na fagio moja unauza shilingi ngapi?
Fagio moja hapo nauza 3000.
Yanaenda mashallah. Kutoka mafagio 10 mpaka amebaki hayo sasa hivi. Na nani anakuleteaga mafagio?
Mafagio kuna watu maalumu ambao wao ndo wanashughulika na kuyatengeneza haya. Kwa hiyo muda wote kama nahitaji, manake nikiwapigia simu wale wanaleta.
Haya bwana, mimi cha kwanza nafurahi kuona cha kwanza umeanza na biashara yako mwenyewe, umeamua jitume na si tu kukaa, na nakuombea biashara yako izidi kukua zaidi. Kitu gani unaweza kuambia watazamaji wa DTV wanaokutazama hapa?
Mimi watazamaji wa DTV ninachowaambia, kwanza nashukuru kwa sababu hata hii hela ambayo nimekuwa nimeibuni hapa ilipatikana kwa kuchangiwa na ndugu wa Tanzania. Unaona eh? Na hata hivyo ninachowaambia, kama kutakuwa na yoyote yule ambaye ameguswa na jambo hili, labda endapo mimi yoyote nitakayorushiwa ile au vipi bwana, nikiipata basi naweza nikajiwezesha hapa kwenye vitu ambavyo nilivyovikosa kuviweka hapa kwa sababu ya mtaji.
Unatamani kuongeza biashara nyingine?
Natamani kuongeza biashara nyingine, ila kwamba ni senti iliyokuwepo ni ndogo. Kwa hiyo kama kutatokea watu watanichangia tena senti, basi naweza nikajiongeza hapa katika nani, katika kuongeza.
Lakini vipi faida kwa mizigo ni ile ambayo umechukua?
Faida inapatikana kutokana kwa sababu mzigo unaletewa hapa. Yaani maana yake kwamba kwa sababu nazi zinatokea Mafia, zinatokea mbali kidogo. Kwa hiyo hapa unaweza ukakuta nazi moja ukapata faida 400 au 300 au 200. Maana yake kwa gharama yote anakuwa analipa mwenyewe yule ambaye anaoleta hapa, kwa sababu mimi ananiuzia hapa hapa. Kwa hiyo anaweza akaniachia hapa nazi labda 400 faida au 300 au 200 kwa kununulia hapa hapa, sio mbaya, faida ipo.
Ndio sometimes inakaa muda.
Ila tu kuwa makini tu katika kuiendesha ile biashara.
Haya bwana, sisi tumefurahi kwanza. Mtazamaji wa DTV, nadhani tumeongea na ndugu yetu hapa na ametuelezea kiurefu kutokana na biashara ambayo anaifanya, lakini pia anatamani aongeze biashara nyingine kwa hapa ambapo anafanya sasa hivi. Alitamani kuweka siku moja hata mkaa, nyanya, vitunguu, mradi tu aweze kuuza. Kutokana na biashara anayoifanya hapa, inaonyesha pia watu mtaani kidogo wamepokea biashara yake. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye ataona bana, mimi nitamuongezea hata gunia moja la mkaa, Au magunia mawili aweke hapo, anauza na mkaa kidogo, kama itawezekana je kuendelea na biashara yake, basi auze pia na mkaa pembeni hapa, basi itakuwa ni vizuri sana. Kwa hiyo nakusihi yeyote ambaye anaosikia habari hii anaweza akamtafuta ndugu yetu, namba ya simu iko hapo chini. Kama ukihitaji kumwongezea mtaji, basi utamwongezea mtaji. Namba yake ya simu iko hapo chini, na kupitia DTV. Naitwa Fabian Kisaka. Until next time.